أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هو البحر من أي النواحي أتيته، فلجته المعروف والفضل ساحله. تعود بسط الكف حتى لو أنه أراد انقباضا لم تطعه أنامله، ولو لم يكن في كفه غير نفسه لجاد بها فليتق الله سائله. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa nguvu na taufik kuweza kuonana tena kwenye aljumaa hii ya pili ya mwezi huu wa Safar, ya mwezi huu wa mfungo tano, mwezi ambao watu wa mwambao walikuwa hawaozani, Waswahili walikuwa hawaozani, Waislamu wahumu walikuwa hawaozani, hawafanyi sherehe katika kipindi cha mwezi huu. Kwa nini? Kubwa ni kwa sababu ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, ambaye alifariki katika mwezi huu tuliokuwa nao. Msiba ambao ni msiba mkubwa na msiba mzito kuliko msiba mwingine wowote uliowahi kutokea, kwa sababu ni msiba pekee ambao wahai na mawasiliano na mazungumzo ya moja kwa moja kutoka mbinguni na duniani yalifariki kwa kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa hivyo tupo katika mwezi ambao ni mwezi mzito, ni mwezi wa huzni, ni mwezi wa msiba huo niliousema. Katika mwezi huu wa mfungo tano, moja ya matukio makubwa ambayo hatuwezi kupita hivi hivi ni tukio la kifo na tukio la shahada ya mmoja katika aimmatu ahlil bait, katika maimamu, mmoja katika makhalifa, mmoja katika mawasii walioachwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ambaye ni al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam. Bwana mkubwa huyu ambaye tutazungumza kwa kifupi tu ni nani al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba, lakini naomba ni ya tafsiri kwa Kiswahili haya maneno mazuri ya msemaji alipomzungumza al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba, anamsifu anasema: huwa al-bahru min ayi nawahi ataita Falujjatuhu almarufu walfadlu sahiluhu taawada basta alkaffi hatta law annahu arada inqibadan lam tuti'hu anamiluhu walau lam yakun fi kaffihi ghayru nafsihi lajada biha falyattaqi llaha sailu.
Muhammadin wa ali Muhammad salawat.
Anamzungumza al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba, anasema bwana mkubwa huyu ni kama vile bahari. Min ayi nawahi ataita, kutoka pande yoyote utakayokujia kwake ni bahari. Ukija upande wa ilmu, al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba alikuwa ni bahari. Ukija upande wa ushujaa, al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba ni bahari. Ukija upande wa taqwa na uchamungu, al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba alikuwa ni bahari. Huwa al-bahru min ayi nawahi ataita. Kima chake cha bahari ni nini? Ni almarufu, ukarimu, fadhila, mambo mazuri. Walfadlu sahiluhu, na fadla ndiyo ufukwe wa bahari hiyo. Kwa ibara nyingine, al-Imamu al-Hasan ni bahari iliyogubikwa nyanja zote utakazomtaka kumsoma yeye amekamilika. Taawada basta al-kaffi hatta law annahu arada inqibadan lam tuti'hu anamilu. Al-Imamu al-Hasan ni maarufu sana kwa kutoa. Alizoea kutoa, kuwapa watu, kusaidia umma, mpaka ilifikia mahala kama anataka asitoe msaada basi vidole havitaki. Alivyokuwa akitoa kwa wingi, ilikuwa kutoa kwake hakuna mpaka. Walau lam yakun fi kaffihi ghairu nafsi lajada biha falyattaqi llaha sailuhu. Na lau asingekuwa kwenye kiganja chake hakuna isipokuwa roho yake, basi hata kama ni roho yake yuko tayari kuitoa. Falyattaqi llaha sailuhu, basi na amuogope Mungu yule mwenye kumuomba, maana huwezi ukamuomba akaacha kutoa. Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba alayhi salam, ismuhu, jina lake ni Hasan, na jina hili la Hasan samahu jadduhu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jina la Hasan ni jina alilompa mwenyewe baba yake, babu yake Mtume Muhammad. Baada ya kuzaliwa kapelekwa mbele za Mtume. Mtume naye hakukurupuka, akasema siwezi kumtangulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yakatoka maelekezo kwa Jibril ya kumpa hongera Mtume kwa kupata mtoto wa kiume, na akaambiwa huyu jina lake ni Hasan, muite kama majina ya watoto wawili wa Musa. Baba yake ni Aliyun Amirul Mu'minin wa qaidul ghurri almuhajjalin imamul mashariqi wal magharib asadullahi alghalib Sayyiduna Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi. Baba yake ni Ali ibn Abi Talib, ambaye katika mimbari zetu za Waislamu duniani humuita siku za Ijumaa ni Imamul Mashariqi wal Magharib, ni imamu wa mashariki na magharibi. Lakini virozo na maajabu katika mambo aliyoyapata Amirul Mu'minin Ali kwenye mimbari za Waislamu, yeye ni imamu, wengine ni makhalifa na maswahaba, ama yeye ni imamu. Lakini virozo na maajabu, yeye asli akitajwa baba yake Al-Imamu Al-Hasan, hatusemi radhiyallahu anhu, Yeye hakitajwa, huwa tunasema karrama Allahu wajha au tunasema alayhi salam. Haitaki salawatu hiyo. Mama yake al-Imamu al-Hasan ni Fatimatu Zahra bi abi wa ummi, wama adraka man hiya Fatima, Fatimatu Zahra. Lakini ikutoshe tu ya kwamba Fatimatu Zahra ni katika wale wanawake wateuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliokamilika. Wanaume wengi wamekamilika tu, lakini wanawake waliokamilika, wa kwanza wao na wa mwisho wao na kiongozi wao na msimamizi wao ni Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Na baada ya Fatimatu Zahra ndiyo wanakuja wengine, anakuja maulati wa Sayyidati Khadija, wama adraka man hiya Khadija, mke wake Mtume Muhammad na mama yake Fatimatu Zahra. Alafu anakuja Maryam, anakuja Asia. Hawa ni wamama, ni akina mama waliokamilika, lakini mkichwa wao, msemaji wao, mbora wao kuliko wote ni Sayyidatu Nisa'il Alamin Fatima salawatullahi wasalamuhu alaiha. Huyo ndiyo mama yake al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Babu yake ni nani? Babu yake ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Babu yake sifa zake ni zaidi ya kusifiwa. Sifa zake babu yake al-Imamu al-Hasan, yeye sifa zake ni zaidi ya tunavyomsifu. Yani utamsifu sifu vipi Mtume Muhammad mpaka ufikie mahala kwamba umeweza kumsifu? Utasema kitu gani? Utatamka nini iwe umemtendea haki Mtume Muhammad? Lakini ikutoshi ya kwamba babu yake al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba ni yule ambaye amesemeshwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akasema bwana huyo, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha, anachokitamka kina radhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anachokisema kina radhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anachokifikiria Isma, anachokifikiria kina radhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndiyo babu yake al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi. Babu yake aliyemzaa baba yake, babu yake aliyemzaa baba yake ni Abu Talib. Wama adraka man huwa Abu Talib. Abu Talib ibn Abdul Muttalib, Abu Talib ambaye lau si yeye Mtume Muhammad asingebakia hai. Abu Talib ambaye alikubali mwanawe aliyemzaa mwenyewe Ali ibn Abi Talib auawe ili Muhammad bin Abdullah abakie hai. Na Waarabu walipoona wameshindwa, wakatafuta mtoto wakampelekea Abu Talib, wakamwambia Abu Talib, chukua mtoto huyu hapa ulee, utupe huyu mtoto wa ndugu yako Abdullah, ametuletea maajabu kutuambia ya kwamba Mungu ni mmoja. Sisi tunajua waungu ni wengi, chukua mtoto tupe huyu tukamuue. Abu Talib akamgeukia mtoto wa ndugu yake, anamwambia, bwana, umesikia habari hizo? Sasa we acha hizi habari, achana, waache wenyewe waabudu miungu yao. Muhammad bin Abdullah akamwambia ami yake, akamwambia ammi, law wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi yasari an atruka hadha al-amra ma taraktu hatta uqtala duna. Haya si muhimu sasa, siyataki haya, haya siyahitaji, nahitajia maneno ya mbele hayo. Anamwambiaje ami yake? Anamwambia baba ami, lau wanalichukua jua likawekwa upande wangu wa kuume na mwezi upande wangu wa kushoto niungue, siwezi kuacha kuhubiri kuhusu Uislamu na Mungu mmoja. Potole amba niko tayari kufa. Angalia msimamo wa Abu Talib, alisemaje? Idhhab wa qul ma ahbabta. Idhhab, kuanzia sasa nenda nasema utakacho, alafu nione mtu akusogelee. Lakini mwisho naomba msimamo mmoja tusiusahau katika historia, maana ninapomzungumza Abu Talib kwenye kichwa changu inapita huzni na kilio alivyodhulumiwa Abu Talib, kilivyodhulumiwa kizazi cha Mtume. Akaambiwa Abu Talib huyu amekufa akiwa kafiri, pamoja na vitabu vya Waislamu kikiwepo kitabu cha kwanza cha tarikhi na cha historia, tarikhi ya Ibn Hisham, ukiisoma mwanzo mpaka mwisho inathibitisha Uislamu wa Abu Talib. Lakini virozo na maajabu leo yametengenezwa mazingira kuambiwa Abu Talib amekufa kafiri. Msimamo mmoja. Siku moja amemtafuta Muhammad hakumuona, akawatafuta wenye mji, wenye Maka, alhumhum hao, wenyewe Wazaramu wakina Mwinyigogo hao, wakatafutwa wenye mji ha? Akina Jitopie Mzuzuri, wenye mji hao, wakatafutwa vigogo akawaweka, alafu akatafuta vijana wakaficha sime. Yani na kuonyesha Abu Talibu vipi amepambana kuhakikisha mtume anabakia salama salmini. Akawaita wale wazee wote wenye mji, alafu akawatafuta vijana, kila kijana akakaa nyuma ya mzee, akawaambia nikiwapeni amri ya kuwachinja, kila mmoja mchinje yule mzee mmoja. Abu Talib. Sasa akawa ana kazi ya kumtafuta Mtume Muhammad, akamtafuta, mwisho akampata. Alipompata akasema alhamdulillah, akamleta. Akamwambia, mnajua nimeweta kwa nini? Mmeona walioko nyuma hao? Nilikuwa nimewaiteni, ningegundua kwamba Muhammad ameuawa, hawa vijana kila mmoja angewaueni nyinyi. Naomba salawatu. Hivi ndivyo Abu Talib alivyomtetea Mtume Muhammad, na ndiyo maana Maulaya wa Sayyidi Jaafar bin Muhammad as-Sadiq alayhi salam anasema, ukisema Abu Talib amekufa kafiri, unamuudhi Mtume Muhammad. Kwa nini unamuudhi Mtume Muhammad? Kwa sababu Mtume Muhammad amelelewa ni Abu Talib. Kwa hivyo, je, mtume wenu amelelewa ni kafiri? Abu Talib huyu ndiyo babu yake aliyemzalia baba yake. Bibi yake aliyemzalia baba yake ni Fatima, Fatima bintu Asad ibn Hashim, katika wanawake wa kwanza waliomkubali Mtume Muhammad. Sasa virozo na maajabu, Fatima binti Asad, Waislamu wote wanakubaliana kwamba alikuwa Muislamu. Mumewe Abu Talib alikuwa kafiri, alafu waliendelea kuishi katika ndoa na Mtume hiyo ndoa hakuivunja. Yani katika maajabu ya historia. Ala kulli hal, Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba yeye amezaliwa Madina mwezi 15 wa Ramadhan mwaka wa 3 wa Hijria, akapelekwa mpaka kwa Mtume. Mtume katika mambo aliyoyafanya ni kumwombea Mungu, akasema Allahumma inni uidhuhu bik, Mungu namlinda huyu, namtakia hifadha huyu kwako wewe, wa wuldi, Na watoto wake mina shaitani rajim na shetani mwenye kuwekwa mbali na rehma. Kwa hiyo Al-Imamu Al-Hasan na wanawe wameombewa Mungu ni Mtume Muhammad awaweke mbali na shetani. Al-Imamu Al-Hasan alikuwa mweupe, lakini weupe uliochanganyikana na wekundu. Kwa ibara nyingine ni mtu kama vile si mweupe sana, ana milimili kidogo kwenye rangi zetu hizi. Al-Imamu Al-Hasan ameishi na baba yake maisha yake makubwa, ameshiriki pamoja na baba yake katika vita vya Jamal na katika vita vya Siffin na katika vita vya Nahrawan. Kunia yake anaitwa Abu Muhammad, na ili jina la Abu Muhammad au kunia hii alipewa ni mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imamu Al-Hasan alikuwa na lakabu tatu. Lakabu ya kwanza akiitwa Attaqi, lakabu ya pili akiitwa Azzaki, lakabu ya tatu akiitwa Sibti. Pete yake ilikuwa imeandikwa Al-Izzatu lillahi wahdah, utukufu ni wa Mungu peke yake, ndiyo mtukufu. Wake zake maarufu ni Khawla bintu Mandhur Al-Fazariya, Ummu Ishaq bintu Talha ibn Ubaidillah At-Taimi, Ummu Bishr bintu Abi Mas'ud Al-Ansari, Ja'da bintu Al-Ash'ath, Hindu bintu Abdurrahman bin Abi Bakr. Watoto wake ni Zaid, Hasan, Amr, Qasim, Abdurrahman, Hasan na Talha. Mabinti zake ni Ummu al-Hasan, Ummu al-Husain, Fatima, Ummu Abdullah, Ummu Salama, Ruqayya. Al-Imamu al-Hasan amepewa bai'a kama khalifa mwezi 21 katika mwezi tarehe 21 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 40 Hijria. Wasimamizi wake au mabodigadi wake, mmoja alikuwa ni Sufaina ambaye alikuwa ni maula wa Mtume Muhammad. Wanahabari wake mmoja alikuwa akiitwa Abdallah ibn Abi Rafi'. Mwaka wa 41 Hijria, baada ya al-Imamu al-Hasan kubaini kwamba hana watu wa kumsaidia kwenye kupambana na Muawiya ibn Abi Sufyan, alifanya sulhu pamoja na Muawiya. Al-Imamu al-Hasan alipata kifo cha shahada mwezi 7 mfungo 5 au tarehe 7 mfungo 5 mwaka wa 50 Hijiria, kwa sumu aliyowekewa kwenye kinywaji, kwenye maziwa lala na mkewe anayeitwa Jaada bintul Ash'ath, kwa amri ya Muawiya ibn Abi Sufyan ya kwamba akimuua Hasan basi Muawiya atamuozesha mwanawe Yazid ibn Muawiya. Na kweli Jaada akalifanya tukio hilo, na alipolifanya Muawiya akampa pesa alizomuahidi, lakini akakataa kumuozesha Yazid. Na hoja zake akawa anasema kama Jaada ameweza kumuua mtoto wa Mtume, vipi nimpe mwanangu na yeye ndiye akamuue? Huyu ni Muawiya ibn Abi Sufyan alladhi aslama wa hassana islamahu. Tuko vizuri eh? Aslama musha aslama wa hassana islama. Ma qara'na fi ayi kitabin tarikhiyin annahu nataqa bishahadatayn. Ma thabata annahu min at-tulaqa alladhina qala lahum rasulullah idhhabu fa antum at-tulaqa. Tarikh ilivyofanya dhulma Tunaambiwa Muawiya alisilimu na Uislamu wake akaufanya vizuri. Tarikhi haijaandika wapi Muawiya alitamka shahada mbili. Muawiya ni katika watu walioambiwa nyinyi nendeni, nimewasameheni, nendeni. Na Uislamu wake ndio huu wa kumtilia sumu mtoto wa Mtume Muhammad. Hakutosheka na hilo Muawiya la sumu, bali sumu aliyoitafuta aliituma kutoka Rum, na mfalme wa Rum akakataa kumpa sumu. Akamwambia sumu hii siwezi kumpa mtu yoyote kwa sababu hii inaua haraka mno. Akamwambia naomba sumu hiyo unipe kwa sababu huko kuna mtoto anatafuta ufalme wa baba yake. Na Muawiya alikuwa na mahusiano mazuri na mfalme wa Rum. Hapo ndipo akaruhusiwa kupewa sumu ya kuja kumuua mtoto wa Mtume Muhammad, al-Imamu al-Hasan alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sumu ile tunaposoma katika tarikh, imamu kwanza alikuwa amefunga, alikuwa na saumu. Alipoonja tu kinywaji cha maziwa na funga yake ile, pale pale imamu akahisi kwamba kuna kitu sio cha kawaida kimeingia mwilini. Akamwambia mkewe pale pale Jaada bintul Ash'ath kwamba kile ulichokikusudia hutokipata katika maisha yako. Jaada bintul Ash'ath alichokifanya, akaona amethibitika kwamba amekushaua, akatoka nyumbani akamwacha al-Imamu al-Hasani peke yake akivutana na sumu iliyokuwa ameinywa. Sumu wanasema ilikuwa ni kali sana, ilimuathiri Imam mpaka ikafikia mahala al-Imamu al-Hasan akawa akitapika, anatapika vipande vya nyama, ikawa amewekewa beseni la kuweza kutapikia. Al-Imamu al-Husain alipopata habari kwamba kaka yake kuna jambo limemtokea, akaja kwa kasi kubwa. Alipofika akamuuliza, kaka, ni nani aliyefanya hili? Akamwambia hiyo sio muhimu. Lakini akashangazwa na hali ya Imam ilivyokuwa imebadilika, rangi yake sio rangi ya kawaida, sio yule Hasani mweupe anayependeza anayeng'ara. Sumu imemuathiri kwa haraka mno kwenye mwili wake. Al-Imamu al-Husaini akawa anamlilia kaka yake, analia. Al-Imam al-Husaini akakatazwa kulia na kaka yake. Kaka yake akamwambia, la, hili si chochote, siku nzito ni siku yako wewe. La yauma, la yauma kayaumika ya aba Abdillah, hakuna siku kama vile siku yako. Alipoikumbuka siku hiyo mwenyewe al-Imamu al-Hasan akawa analia mbele za mdogo wake al-Imam al-Husain. Alipokuwa analia, Hussein akamwambia ndugu yake, kaka, ni kitu gani kinachokuliza? Alqatlu lana ada wa karam, alqatlu lana ada wa karamatuna min Allahi shahada. Sisi kifo ni kitu cha kawaida kwetu sisi na ni sharafu yetu sisi kufa vifo vya shahada, kifo kama hiki cha ushujaa wa hali ya juu. Hasan akamwambia mdogo wake al-Imamu al-Husain, la, kinachoniliza ni siku ambayo utakuwepo wewe peke yako, siku ambayo Fatima hayupo, siku ambayo Ali hayupo wala mimi sipo. Uko peke yako, umezungukwa ni gurupu kubwa la maadui, hakuna mtu wa kukusaidia. La yauma kayaumika ya aba Abdillah yazdalifu ilaika 30,000 yaktulunaka wa yasubuna dhararik. Hakuna siku kama siku yako wewe, siku ambayo utazungukwa na watu 30,000. Hawa wote wamekusanyika kukuua wewe, mtoto wa Mtume, mjukuu wa Mtume, sahaba wa Mtume Muhammad.
Wanakuua wewe, na si hilo tu, na wanawachukua mateka watoto wako na kizazi chako. La ilaha illa Allah. Akamwambia wakati wapo na ndugu yako na ndugu yake al-Imam al-Hasan, Hussein akamwambia ndugu yake akhi Aba Abdillah, akamwambia naomba unisogezee twisht, naomba unisogezee hilo beseni hapa karibu. Akawa al-Imam al-Hasan anatapika huku vipande vya nyama akiviingiza kwenye lile beseni alilopewa kwa sababu ya sumu ilivyokuwa kali, huku mwenyewe anasema alhamdulillahi ala liqai jaddi, namshukuru Mwenyezi Mungu, muda sio mrefu nitakutana na babu yangu Mtume Muhammad. Al-Imamu Al-Hasan haukuchukua muda mrefu akaiaga dunia, lakini akamuhusia ndugu yake, akamwambia naomba mdogo wangu nikifa ukanizike karibu na alipozikwa babu yangu. Ukanizike karibu na alipozikwa babu yangu Mtume Muhammad. Ndugu zangu wafuasi wa Mtume Muhammad, ni kitu gani kilichotokea? Kilichotokea janaenza, wakati limebebwa linapelekwa akazikwe Hasani karibu na babu yake, akatokea mtu akasema la tudfinu, akasema la tudfinu man la uhibbuhu fi baiti. La ilaha illallah, msimzike mtu ambaye simpendi nyumbani kwangu. Na Mtume amesemaje? Mtume anasema Allahumma inni uhibbuhuma, mimi ninampenda Hasan na Hussein, fa ahibba man yuhibbuhuma, Mungu mpende anayempenda Hasan na Hussein. Alitokea mtu akasema la tudfinu man la uhibbuhu fi baiti. Hawakutosheka na hilo, janaenza la al-Imamu al-Hasan likarushiwa mshare, likapigwa mishare. Huseini akaona hapa pataanguka vita, akakataza, akasema basi twende tukamzike Hasanul Mujtaba. Wapi? Katika makaburi ya Baqia. Akamzika ndugu yake. Alipomaliza, kabla ya kuondoka, al-Imamu al-Husain akawa amesimama kwenye kaburi anamkumbuka kaka yake, akawa anatamathal, anaimba, anamuombolezea kwa maneno yanayosema aadhanu sha'ri am tatibu majalisi wa khadduka ma'furun wa anta salibu aashrabu ma'a almuzni min ghairi ma'ih wa qad dhamina alahsha'u minka lahibu saabkika ma nahat hamamatu aikatin wa makhdarra fi dawhi alhijazi qadibu gharibun wa atrafu alhijazi tahutu ala kullu man tahta at-turabi gharibu. Hivi kweli naweza kupaka manukato? Hivi kweli naweza kuzinyoosha nywele zangu nkaziweka vizuri? Hivi kweli naweza nikanywa maji na wewe uko ndani hapa kwenye mchanga umefukiwa? Saabkika ma nahat hamamatu aikatin, nitakulilia siku zote maadama duniani kuna ndege wanalia, nitakuwa Hasan nakulilia. Muda wa kuwa miti ipo nitaendelea kukulilia, sitoacha kukulilia. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin, watajua wale waliowadhulumu masharifu, waliokidhulumu kizazi cha Mtume, waliowadhulumu watoto wa Mtume mpaka wakauawa kwa sumu. Aya munqalabin yanqalibun, wapi Mungu awaweke katika moto. Lakini mwisho mwema siku zote ni wale ambao watakuwa wacha Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi Ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli ala Muhammad. Wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillahi al-ghalib sayyidi wa maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salla ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. Wa salla ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم صل على محمد. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. مع الصلوات.